Hivi inawezekana vipi kumkopesha mwanamke wa mtu bila ruhusa ya mumewe?
Hivi una akili timamu? Nataka niulize kitu moja. Hivi unafahamu kwamba pesa haina jinsia? Pesa na jinsia? Pesa haina jinsia. Tunapokopesha pesa hatuangalii jinsia ya kiume wala hatuangalii jinsia ya kike. Hatumwangalii mke wa mtu, hatumwangalii mume wa mtu. Tunachokihitaji sisi, mtu mwenye shida zake tunamtatulia na muda wa kurudisha pesa yetu tunahitaji pesa yetu ifike wakati sahihi. Sasa kuna masuala kwamba sisi
Oya, tuheshimiane. Tuheshimiane. Hapa nyumbani kwangu juu, uko kwangu juu. Sikia, acha nizungumze nao. Alafu nitakuja kukupa majibu.
sio kuzungumza nao, ingia ndani hela yangu. Mimi sitaki maongezi katika pesa. Ingia ndani hela yangu vipi wewe?
Kwa pole basi.
Na kwa kinywa, ingia ndani hela yangu. Wewe tukonye mani. Nayo nini? Umbea tu. Wewe
Haujakubali, si ndio? Kwa nimwambie alete wa polisi. Eh? Oa.
oh baba, karibu ndani. Ndani kwa polisi ndani.
Nitamwambia mimi apige polisi ambao uitikia vizuri.
Basi wewe amua tutakavyojua.
Bora tukunyeme. Pesa hii kwa matumizi ya gani? Pesa ni ndogo hapo nataka tusumbuane. Wewe vipi wewe? Sasa sikia baba kama kitu moja. Ni tumbo lifanye maji. Tukunyema.
Bakari, we Bakari. Haya kizazi cha nyoka wewe taira. Kilichofanya mkimbize babangu jua mchana kuope ni nini?
Wewe mimi nikajua nitaba jambo la maana na nataka kuliwa nyama.
Hey, unile nini? Jaribu.
Na wewe acha.
Nina Wewe unajua.
Bakari. Bakari. Beka.
Ah, bwana mimi nipo huku.
Hivi wewe mtoto wewe una akili gani wewe? Kwenda kumkimbiza yule mzee wa watu na panga. Mchana kweupe watu wanakutizama na yani wanashangaa babu watu mpaka anaanguka anataka kuvunja miguu. Kweli wewe una akili wewe?
Yaani bora angevunjika miguu. Mimi nataka nimuue kabisa.
Bakari, Bakari, wewe usifikirie kila unachokifanya watu wanapendezewa nacho. Wewe usifikirie ninavyokupenda mimi ndio kila mtu anakupenda. Watakuja kukufanyia kitu kibaya Bakari.
Yaani wewe mimi nakwambia kama amekutuma na wewe uje kuniambia mimi kama wanipendi, nenda kaambia hivi na mimi siwapendi vile vile. Nenda mkimbiza mmoja mmoja, kama nimeweza kumkimbiza yule na panga, au wengine tutakimbiza na mawe mmoja mmoja.
Nikuulize swali lingine. Kwa nini usingekaa naye yule baba kama kakuzi ukamfukuza na mdomo tu kuongea naye, kutondoka mimi sikuhitaji.
Na kuku yule mbaya nifukuze na mdomo. Wewe kuku namfukuza na mawe. Naomba ukalale usinichanganye, nimechoka.
Bakari, Bakari mjukuu wangu, mimi nakwambia unachokifanya wala sio kizuri.
Nenda. Nenda bwana.
Yaani mimi sijapendezewa nacho.
Nenda kalale. Nenda kalale ndani.
Asa nakwambiaje Bakari, mimi nyumba nitaondoka nikuache peke yako ukae.
Nenda. Una lolote. Nenda.
Nitakuachia nyumba ukae peke yako.
Wewe nyumba iache, uma anakuja sina nyama na kwa mwenye nyumba wewe nenda.
Haya, huyo sina nyama sina mifupa, mtajuana wenyewe.
Kama kizungua. Mchanganya.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu huwa rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Da. Asante sana huyu mtoto bwana, ananifurahisha sana. Ana akili na heshima na adabu. Hapa ndo anaponifurahisha mimi kidogo. Mtoto ana heshima na adabu anayo. Kwa kweli ananizingatia sana babu yake katika maisha. Na hivi vidonda vya tumbo vinavyonisibu, basi na hii sukari. Hatari. Hai. Sina mwenyewe yuko wapi? Wewe Sina? Sina.
Abe.
Ah. Mtoto wewe bwana, sijui vipi wewe.
Abe.
Hebu njoo. Ujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba, hali vipi?
Safi.
Ulikuwepo wapi? Mbona nimerudi sijakuona?
Niko zangu hapo nyuma.
Mimi nimepita barazani naingia paka ndani sijakuona. Nyuma ulikuwa unafanya nini?
Si nimekaa tu.
Ushaanza mambo yako. Mimi nilishakwambiaga kama ninaporudi kazini au ninaporudi kwenye mihangaiko nikukute ukumbini, unajisomea somea au nini, lakini
Ila babu nilikuwa kupunga upepo tu hapo nje, kukaa ndani peke yangu inachosha.
wewe bibi, wewe ni mzuri, mimi sipendi ukae huko vichochoroni, nitakuja kupata shoti baadaye. Nategemea nije kupata milioni 7. Mimi naipataje milioni 7 bila wewe kujizingatia kwa kauli ninayokuambia? Wenyewe vijana wanasema mtoto official, sijui ndio nini official ndio nini?
Ha, tu waulize vijana, mimi sijui.
Haya, hebu niwekee chai.
Wewe unajijua mwenyewe.
Vitumbua hivi umenunua wapi?
Hapo mbele.
Kwa yule kibibi na kukataaga kizee kizee kile, sitaki vitumbua vyake yule bibi mzee mzee. Au umenunua kwa nani?
Nimenunua hapo hapo.
Wewe unataka kunitoa roho tu. Unaona yule bibi yenyewe mimi sielewani naye. Na unaenda kununua tu hapo hapo. Ah. Ehe, vipi? Shule vipi? Ulienda shule?
Ah ah, sijaenda.
Kwa nini? Sababu ya kutokwenda shule tatizo nini?
Hata hatusomi siku hizi, tunaenda tu tunacheza kwanza, tunaenda mpaka tunarudi. Kwa hiyo naona tu bora nibaki zangu nyumbani nifanye usafi niandae kama hivyo, ukirudi babu unanikuta.
Amusomi jengo lenyewe la shule alipo au amusomi walimu hamna? Amusomi vipi? Sijaelewa hapo.
Walimu wapo, majengo yapo, lakini sasa hivi walimu wapo busy wanasahisha mitihani. Kwa hiyo hamna hata ambaye anaingia darasani. Kwa hiyo mnaenda tu, mnaenda mnakaa tu hamsomi, hamna kitu chochote mpaka jioni mnarudi.
Una uhakika?
Mimi nishakudanganya. Kuna siku ya shule mimi ambayo sijaenda.
Kwani walimu wameajiriwa mashuleni waje kufanya nini?
Sasa tupo kwenye mitihani, lakini babu sasa hivi mwalimu anakufundisha nini wakati ashakupa mtihani tayari?
Sasa mitihani si ndio wanaandika na wewe si ndio wanaandika mwalimu ubaoni na wewe ndio unaandika unasoma?
Wewe ulisoma zamani, siku hizi sisi hatukopi ubaoni, tunapewa karatasi zishaandikwa.
Masomo tuliosoma sisi nyinyi hamuyawezi. Sisi tulisoma imla. Imla mwalimu anaongea wewe unaandika.
Ulikuwa unaandika wewe?
Nyinyi sasa hivi hayo nyinyi mnayapata hayo.
Ulikuwa unaandika wewe kwenye imla?
Imla. Haya, kachukue kombe basi uje kunywa chai.
Aka, hiyo chai ya kwako, mimi hata sisikii kula.
Kwa nini?
Hamna, mimi sitaki hata kula.
Sababu ya kutokunywa chai. Kachukue kikombe utie chai unywe.
Sitaki wewe kula, mimi kuandalia wewe, mimi hata sisikii kula.
Kwa nini? Una tatizo gani? Hebu kunywa chai bibi. Kunywa chai mjukuu wangu.
Hiyo ya kwako, mimi hata sijisikii kula babu bana.
Basi kula hata kitumbua kimoja chukua utafune.
Aka, kula tu.
Hebu anda au yani mtoto wewe. Una matatizo gani?
Na harufu mbaya.
Wewe kuna jambo ila unanificha, unashindwa kuniambia. Ila siku moja nilipata tetesi kwa mtu, lakini langu liko moyoni, nikasema si kweli, ila leo inaonekana ndo dalili inanionyesha yale maneno alioniambia yule mtu kwa jina namficha.
Maneno sio mengi.
Haya, kula hicho kitumbua.
Unataka kuniua sio bure.
Haya, kula.
Ila baba ya madude yana mafuta.
Nimekwambia uweke na chai, hutaki kunywa. Kula hicho kitumbua. Unaona? Huyu atakuwa na ujauzito, wewe utakuwa una mimba wewe. Wewe utakuwa una mimba. Sasa unataka kunizalia wandaazimu, watoto waliopungukiwa na akili humu ndani. Kama ni mimba kweli, kama una mimba kweli, basi humu ndani utahama na hutokaa na utajua pa kwenda kuzalia, lakini sio uzalie humu. Yaani unaharibu ukoo wangu, unaharibu familia yangu. Sasa utafute sehemu ya kwenda kuzalia, utafute sehemu ya kwenda kuzalia.
Poa, mzima.
Mzima.
Mambo ya paka moyo. Hivi uone hata aibu, mwenyewe ndio umejilengesha kwa mtoto wa kishua. Eti mambo.
Vipi kwani? Unahofia atakusahau au?
Mimi anisahau. Huyo bwana wako anisahau mimi. Hebu niangalie vizuri shoga yangu. Niangalie vizuri dada. Na tizi tatu na ya nyuma na hii hapa, alafu na hii hapa katikati. Wewe uogope. Alafu muulize bwana wako mapenzi kaanzia wapi? Atakwambia vizuri. Upo dada?
Cheke kidogo. Tatu. Tatu. Niletee jiko mimi nijipikilishe hapa watu wale saizi wakajipumzikie. Muda wa kubishana matuku nyewe na sikuwa na kazi.
Mimi mwenyewe sina hata muda wa kubishana na wewe. Mimi nina muda wa kubishana na wewe mti mkavu. Mtu mwenyewe umekauka, hata nikisema nikukamate wewe nikukunje kunje nikupige wewe. Sitakuwa nipekee mimi na wazazi wako nipeleke jela.
Habari ya saa hizi?
Hey. Umekuja kufanya nini hapa?
Nimekuja kumuona
Wewe tena koma, koma na babangu. Umesikia? Hivi unataka uje umalizie nani babangu, si ndio hivyo? Unataka uje umalizie babangu? Tena ukome kukanyaga hapa kwetu sawa? Muangalie sura yake ilivyomkauka kule. Yaani ukikaa hapo tazani mpole kimekaa kuta kiki pole, kumbe kichawi mtaa mzima tunakijua.
Sikiliza mwanangu, mimi wala sina uchawi, alafu kilichonileta hapa mimi kuja kumwangalia.
Kimsukule chako kimemkimbiza babangu mimi napanga ili mje mmalizie mle nyama, si ndio hivyo?
Sikiliza.
Nikusikilize unanini wewe mchawi kijagula?
Mimi
Asiye kujua nani hapa mtaani kwetu. Tena kiangalie kila kona. Unaenda kama unarudi. Huko sio magwiji na magwiji mpita amedunda. Muangalie kule.
Mbona hivyo lakini? Kwa nini unapiga makelele hapa?
Sio bibi mzuri kaja mpaka hapa.
Yuko wapi?
Si kule kule. Mshenzi mkubwa. Tena kome. Kome kusogea hapa.
Hebu nyamaza basi kwanza. Sasa kwa nini pigane na makelele mwanangu? Tatu, kwa nini umefanya hivyo? Bi Nzuri hana ubaya na mimi. Bi Nzuri hajanifanyia ubaya hata siku moja. Mjukuu wake ndio amenikimbiza na mapanga. Sasa unajua amekuja hapa kwa sababu gani? Kwa nini usingekuja kuniamsha ndani huko mpaka unafikia hatua kufokeana naye na kumkimbiza mwanangu? Hiyo ni adabu kweli? Mimi ndio nimekufundisha hivyo?
Hapana baba, basi
Nimekulea hivyo kweli? Bi Nzuri kaja kunionea mimi, kuja kuniangalia hali yangu. Siku nyingine unakuja kuniita mwanangu. Sawa?
Nisamee baba, lakini hivyo. Pole. Pole babangu. Taratibu baba, pole. Taratibu babangu pole.
Kama kiuno chote kimekata kinauma.
Yale yale uliyoyakataa ndivyo yalivyokuwa. Wewe ulisema huna ujauzito. Mbona sasa nimepata story, nimeambiwa wewe una mimba.
Babu. Babu niache basi nisome.
Ukisoma unasoma nini? Unasoma na mimba, unasoma elimu, vitu vyote unachanganya, elimu na mimba. Ukizaa unazaa walimu chungu mzima, kazi hakuna. Watafanya kazi wapi?
Babu samani, babu nitakwambia, babu na mtihani.
Hebu ongea, we nitakukumba makofi. Nataka uniambie kama mimba unayo aidha huna.
Babu lakini hiyo mingine sitaongea baadaye. Basi babu nakuomba ngoja kwa nisome na mtihani.
Sina.
Nitafeli.
Sina, unanitafuta. Unajua nimetupa hela zangu. Nimeuza shamba langu kwa ajili yako. Nimeuza nyumba kwa ajili yako. Nimeuza kila kitu kwa ajili yako ili mjukuu wangu usome, upate elimu ili uendelee. Baadaye uje kuwa dokta, aidha uje kuwa kama Mama Samia, uje kuwa rais, Uje kuwa waziri wa afya. Kama Ummy Mwalimu. Kwa nini unanifanyia hivi?
Babu nimekuelewa, lakini babu nakuomba basi naomba nisome.
Nataka twende tukaipime hiyo mimba. Tuijue hiyo mimba ina miezi mingapi.
Babu.
Nataka tukapime mimba.
Mama Site, Mama Site wa ukweli. Shoga yangu mbona umeshika tama afu jikoni kalala paka? Udugu.
Udugu mama Site, mbona leo jikoni kalala paka umenyongea shoga yangu?
Wewe acha tu. Leo nina siku ya tatu, kila ninachokifanya hakiwi.
We.
Kila nikipika biashara inabaki. Kila nikipika biashara inabaki. Asubuhi nakula miogo, mchana nakula miogo mimi, usiku pia nakula miogo. Vya akiba navyo nilikuwepo navyo ndani, nimeongeza umumu, msingi wote umekufa. Hapa nilipo sina msingi wala sekondari, ndugu yangu.
Umtaa shoga yangu kiboko. Umtaa mama kiboko. Mimi mwenyewe shoga yangu ameenda kuninyea mavi mpaka kausha damu. Sasa hivi nikienda kukopa tu shoga yangu mkopo sipewi. Umtaa ulivyokuwa balaa. Wanakuonea donge mwenyewe na vimiogo vyako hapo ukivikanga shoga yangu vitamu na vile vikachumbari vyako shoga yangu na vitiaga vindimu shoga yangu vinachachuka. Wamekuja mbia mavi.
Tuachane na shoga yangu. Kama kuna ndugu yako unajua kidogo na vidadawa, nipeleke akanioshe nifanye biashara yangu kama zamani.
Mimi mwenyewe ningemjua huyo mganga, wewe ningemjua ningeenda kumloga mume wangu. Maana mume wangu akiondoka shoga yangu ndo kaondoka. Hapa nina madeni hata sijui uso wangu nauweka wapi. Unajua sielewi uso wangu naweka wapi. Yaani ningemjua mganga ningeenda kumloga yule bwana. Tena ningemloga vizuri tu. Maana hata simuelewi. Nimetoka zangu huko nimekuja kukupa miogo. Kibluetooth hicho kimekuja kuna habari.
Jamani, nina kubwa kuliko.
Kuna mpya gani tena? Mpya gani jamani?
Pia gani?
Yaani hili linahitaji GB shoga yangu.
Hiyo GB unayozungumzia mimi ninayo. Je, mambo kwenye GB au kwenye simu kitu cha wifi ni kuunganisha ndugu wangu? Ehe.
Yaani hili linahitaji kifua dada.
Kama kifua mimi ninacho. Cha mbele na nyuma.
Shoga yangu kuhusu kifua tu.
Maana
Yaani sio kifua. Vifua. Shoga yangu vipo yaani kuyatimba ukayatimbe mwenyewe. Lakini mimi ndo naitwa Semeni, ukipenda unaweza kuniita mwanamke mwenye tii zangu tatu, mtaa mzima wananielewa.
Shoga yangu msije mkaniponza.
Wananijua mimi nani. Hapa shoga yangu limefika, wewe ongea tu.
Msije mkaniponza.
Hatukuponzi.
Wewe kwa yani kuwa na amani shoga yangu. Yaani hapa ubuyu ndo penyewe hapa. Labda akikutana na udugu wake mama Shishi.
We, naanza sisi wanawake tuliokamilika tumewekwa ndani siku 7, tumefundishwa kila kitu. Ina maana hapa tuendelea kubaki hapa hapa. Twende kazi.
Sasa niwape hili kubwa kuliko. Si yule waziri wa elimu amepata ujauzito shoga yangu.
Nani?
Si yule sina.
We mwana. Wewe mwana wewe.
Nini sasa?
Kibluetooth. Hey. Kibluetooth maneno hayo. Una ushahidi gani?
Haya, huo ujauzito wa nani? Na ilikuwaje kuwaje?
Msiende mbali. Ule ujauzito wa Bakari.
Huyu Bakari wa Bimchawi.
Bakari huyo huyo bi mzuri.
Huyu Bakari wa nani? Wa Bimchawi huyu?
Huyo
Huyo huyo. Jamani.
huyo. Subiri kwanza.
Nini sasa?
Kibluetooth. Kibluetooth.
Nini?
Wewe hizo habari umezitoa wapi? Au unatafuta balaa hapa mtaani?
Dada wewe. Hivi kuna kitu gani kipya kitokee mimi nisiwe nacho? Isikipate. Ndio kibluetooth wewe.
Anye.
Hey, shoga yangu nakukubalia hapa.
Jamani, vita.
Kunasa tu uko vizuri.
Sasa ina maana yule nani huyo mwenye ujauzito haogopi kulogwa na bibi yake Bakari?
Kuna Bakari mwingine mtaani hapa.
Eh?
Na zile nywele shoga.
Yangu.
Nasema haogopi kulogwa na bibi yake Bakari. Ina maana pa wala akienda polisi inakuwaje? Au itabidi afungwe? Bibi yake Bakari atakubali?
Watoto dada, watoto wameamua kuunganisha undugu.
Ah, kuunganisha ndugu wa chama na huku mjege. Jamani, vita ya tatu na kama hiyo vita mimi naona maji maji.
Lakini haya tumeongea tuyache hapa hapa shule mpo. Nisije nikasikia mtaa wa 100 huko tumeongea watu wangapi hapa?
Watatu.
Watatu.
Bibi we, naweza tukaongea hapa, wewe kijana shoga yako nani sijui unaenda kuyasikia kesho mtaa wa 200, mtaa wa 1000 huko unaenda kuyasikia.
Mama Shishi na mbea yule.
Ndio hilo jambo ambalo silitaki.
Shoga yangu wewe mwenyewe mbea.
Umbea wa faida hata.
Kwanza wewe mwenyewe sio umekuja hapa umeliongea hili umetuambia mwenyewe, baadaye huko umeenda kuongea mwenyewe kutugeukia sisi. Shoga yangu nakuruka futi 100. Hapa kwa hapa tu umbea kwa mama Site umbea umetulia.
Ndio maana
Shoga yangu nakupa onyo.
Hili jambo tumeongea watu watatu, nikilisikia najua wewe upo.
Nakwambiaje? Mimi ya macho mekundu sidhani navuta bange utu uzima, una maana na utu uzima huu tena nimekuleta Kigoma cha Uruguay na Sutwa mama site mimi.
Na tutakuletea kweli mwaka huu.
Uso wangu nitauweka wapi? Eh? Sura imeninama kama mbuzi anakunywa maji. Kweli niingilie mambo ya watoto niatoe nje.
Wewe endelea, tutakuletea Kigoma.
Ah, sio kweli.
Umeona?
Hey!
Na
Na huku shoga.
Mtoto.
Kila kukicha linazuka jipya. Jamani, wakina John Visomo wameumbuka. Wifi.
Hai, yapi hayo unatafuta Beka wewe mjukuu wangu, kitukuu changu mwenyewe. Umekosa kabisa pa kwenda kutoa mzigo wako, ukaona hapa ndo pa kuweka huo mzigo wako.
Jembe wapi one time moja ujue wa kusoma hapa kibao kimoja anasema kila kitu ujue. Sometime moja ujue sikiliza mtoto.
Oa vipi wewe? Mjukuu wa Bimzuri yule.
Sometime moja ujue unasoma. Ujue ukisoma ujue wewe unatutafutia sisi matatizo ujue. Maisha kweli sio kweli Pilato bana kwenda kwa
Oya.
haiwezekani mnipige mimi, nimekufanya nini?
Hapo nyuma. Naomba tuheshimiane, tuendelee kuheshimiana hivyo hivyo na kuheshimu uniheshimu.